E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa najuzana vitu ambavyo vimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kutokana na kwamba direct vikimuhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana mwenye mahusiano makubwa naweza nikasema, na moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know kwamba Diamond Platnumz bwana ni superstar mkubwa na anazidi kuelevate kila siku na mziki wake pia unazidi kwenda viral kila siku. That's why tunazidi kuona kwamba soko la international ambayo ilikuwa ni target yake kubwa ya miaka mingi sana sasa hivi imeweza kufunguka. That's why hata siku ya leo ameweza kuposti moja kati ya show yake mpya ambayo ataenda kuperform huko Amsterdam, ambako huko ataenda kuhakikisha basi Komasava inaenda kuhit mara 100 zaidi na kuwaburudisha watu wa huko. So hii inakuonyesha kwamba soko la nje limezidi kukubali na soko la ndani pia linazidi kukubali zaidi. So mziki wake unazidi kupenetrate katika maeneo tofauti tofauti, kitu ambacho kinazidi kumvutia pia hata ex wake wa zamani ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course ameweza kuzua gumzo sana ndani ya hizi siku mbili tatu, na hii ni baada tu ya ujio wa Diamond Platnumz kipande cha South Africa pale akiwa anaenda nia zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kumsupport mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah. Lakini baada ya hapo bwana kumeibuka mambo makubwa sana baada ya mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib kuweza ku rise up na kuweza kumshautia sana Zari the Boss Lady kwamba kwa nini ameweza kumruhusu ex wake kuweza kuja nyumbani kwake, na hapo ndipo story ilipoanzia. Na right now kubwa kuliko bwana, Zari the Boss Lady ameweza kuvunja ukimya na kuweza kuweka wazi kwamba yuko tayari kutaka kurudiana na Diamond Platnumz katika namna yoyote, na hii ni kutokana na ile hali ya ule utoto ambao anaona anaufanya Shakib, kwa sababu kwake anaona kama vile anamlea kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba kila kitu amekuwa akimfanyia, akimlipia kila kitu ambacho anakuwa anakitaka, lakini yeye pia ameshindwa hata kuleta pesa ya kuacha tu ya mezani kwa ajili ya kuhakikisha familia yake inakaa vizuri na vitu kaa hizo. So hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba sio mwanaume ambaye atakuwa anafanya kazi ya kuhakikisha kwamba ana take care familia yake, kwa sababu bado pia hajafanikiwa kuweza kumpatia Zari the Boss Lady mtoto. So Zari the Boss Lady bwana, kupitia mtandao wa Snapchat ameweza kuweka wazi maneno haya ambayo dhahiri shahiri yameweza kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anamchukia right now na kuweza kuchoshwa pia na tabia ambazo Shakib ameweza kuzifanya, na nitakusomea kama ifuatavyo. Amesema, "I loved it, I was submissive, I was very respectful, I was loyal, I was genuine, I cared, nurtured. Sometimes the pressure is too much and it causes certain thing to erupt like a volcano. There is a reason behind everything." Yaani kwamba hapa ameonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo, as you know, kama unavyoona hapa maneno ni kwamba amekuwa akimpenda sana, lakini pia amekuwa akimheshimu kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa muwazi kwake kwa vitu vingi ambavyo amekuwa akifanya, lakini pia amemjali sana. Lakini bwana, kuna wakati ambao unafika, kuna vitu vinakuwa vinakuumiza sana na mwisho wa siku vinatoka kama bomu. Yani kwamba unaweza kumvumilia mtu tabia zake ambazo anakuwa anazifanya juu yako kwa sababu ni mpenzi wako, unampenda, unamrespect, unafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini ikifika point bwana ambao tunaitaga ni climax, basi unajikuta unaweza kufumua vile vitu ambavyo vimekuwa vikikutesa kwa kipindi cha muda mrefu, na ndio kitu ambacho ameweza kukifanya. So hii akaweza kusema kwamba yeye kuweza kumchallenge Shakib ya kwamba ni mwanaume ambaye haleti chochote mezani, lakini pia ni kwamba kama vile yeye ndo anamlea asilimia kubwa sana. Hiyo ni kwa sababu ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya pazia ambavyo of course wamekuwa wakivifanya kwa pamoja, na hivi vimekuwa vikimuumiza sana Zari the Boss Lady na kuweza kumletea pia utata mkubwa sana wa kujikuta kwamba anapitia pain kubwa sana. So pindi ambapo ameweza kumuona mtu kama Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ni mzazi mwenzie kwa kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, amekuwa akijitoa kwa asilimia kubwa sana kwenye familia yake na kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa wanaishi katika level ambayo ni maisha ya kisuperstar kweli kweli, kwa kuhakikisha kwamba ana contribute kila kitu, kuhakikisha pesa ya kula, lakini pia wanavaa, anajua kwamba anavaaje, pesa ya kuhakikisha kwamba kuna emergency zozote wakiumwa na vitu kama hizo, shule anakuwa analipia na sehemu zingine tofauti tofauti, vyote anakuwa anafanya katika standard. Lakini pia happy birthday yake tu ya Tiffah ambayo iliweza kufanyika siku right now imepita kama siku 10 hivi. Diamond Platnumz hakuweza kuhudhuria siku hii, lakini ameweza kutoa muda wake kutoka Tanzania kuweza kufika South Africa na kuweza kuja kujoin up na familia yake. So hivi vyote vinaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa tofauti zaidi ukimcompare na Shakib, kitu ambacho kikaweza kumfanya pia.
Zari the Boss Lady kuweza kufunguka kwamba Shakibu bwana sio level zake kabisa, lakini pia hata kukompea na baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz sio level zao kabisa, kwa sababu level ziko difference. Labda atafute mwingine ambaye atakuwa ni level naye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana ameweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuboeka kwa asilimia kubwa sana kwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Shakibu, na hii bwana imeweza kumfanya pia kuweza kufikiria kwamba anahitajika kuweza kurudisha moyo wake kwa baby daddy wake ambaye huyu yeye anamuita baby daddy, na watu wengi wakiwa wanamjua kama ni Diamond Platnumz, akidai kwamba anahitaji kuweza kurudisha moyo wake kwake, lakini pia waweze kuoana na kurudi kama vile zamani ambavyo ilivyokuwepo, ili kuhakikisha basi watoto wao ambao ni Tiffah na Nillan basi wanakuwa wanalelewa katika mazingira bora zaidi. Kumbuka kwamba muda mwingi wanalelewa na Zari the Boss Lady na amekuwa akipewa careness kubwa sana na Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond Platnumz hayuko kipande cha South Africa, yuko kipande cha Tanzania hapa 255. So wao wakifanikiwa kuweza kuoana na vitu kaa hizo na kuanza kustay pamoja na kuanza kufanya vitu vyao kwa pamoja, hii ita create room kubwa ya kuhakikisha watoto wao pia wanaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora sana. So hii ni question mark, either Diamond Platnumz anaweza kukubali kuweza kurudiana na Zari the Boss Lady au ataendelea kuwa na Zuchu, kwa sababu hii imekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana kwa kuweza kuonesha kwamba Zuchu amezidi kuchukizwa sana na haswa na hii scenario ambayo inazidi kuendelea, kwa sababu kwake inaonekana kama vile bwana Diamond Platnumz anaegemea asilimia kubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, wakati yeye bwana ni mpenzi wake right now, na of course imekuwa ikimfanya pia kumchanganya kila siku kutokana na maneno ambayo anazidi ku rise up kuweza kuona kwamba huenda akaweza kupasha makabichi kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu tayari ni wazazi wenza, so kuna kitu ambacho kinakuwa kinawaunganisha kila siku pale mpaka kiweze kutoka, ndipo ambapo inaweza katokea kwamba wasiweze kujoina pamoja, lakini ni ngumu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu still historia itaendelea kubaki pale pale. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.